Hello, habari, naitwa Mwalimu Salanga kutoka Sunrise Ujasiriamali ni Ajira. Leo tunakwenda kutimiza sera yetu inayosema chukua vitu vya kawaida vifanye kwenye hali isiyokuwa ya kawaida, yani take the common things and make it special. Leo nakwenda kukufundisha jinsi ya kutengeneza sabuni ya mche ya magadi. Husika nami mwanzo mpaka mwisho. Kama mgeni kwenye channel hii usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Karibu sana kwenye madarasa yetu ya WhatsApp. Utajifunza vitu mbalimbali. Tuna madarasa ya aina mbalimbali, darasa la sabuni za mche magadi na mche kama jamaa, tuna darasa la bidhaa za nywele, tuna darasa la batiki za vijola, ubuyu wa Zanzibar na mengine kadha wa kadha. Karibu sana, hebu subscribe ili uweze kuona kila video ambayo tunaweka ili uweze kujifunza. Karibu sana, usisahau tuna kitabu chetu ni hard copy kimeshatoka. Tutafute WhatsApp, tutakupa mwongozo. Niambie Mwalimu Salanga nataka kitabu hard copy, sisi tutakupa mwongozo namna gani unakipata popote ulipo Tanzania. Karibu sana, twende leo tukajifunze namna ya kutengeneza sabuni ya mche. Nimeweka video nyingi sana za kutengeneza sabuni za mche. Kama wewe ndio ya kwanza hii kuiona, unaweza kabofya hapo kwenye channel ukaenda kuona video zaidi na zaidi. Karibu sana. Okay, kwanza kabla ya yote tuyafahamu malighafi ambayo yanatumika kwenye kutengeneza sabuni za mche ya magadi. Malighafi ambayo tunatumia ni mafuta ya mise, unaweza kutumia pia mafuta ya mawese, pia unaweza kutumia caustic soda, sodium silicate, rangi, hydrometer, mold au boxi au gloves. Hivi vyote tutaenda kuviangalia kimoja na kingine kina kazi gani. Twende kwenye hatua ya kwanza. Kila ninapotaja malighafi nitasema ina kazi gani. Hatua ya kwanza, unachukua mzani unapima caustic soda. Kazi ya caustic soda ni kuunganisha mafuta na maji. Mafuta na maji hayaunganiki, ila unaweka caustic soda ili kuunganisha. Hatua ya pili, unapima maji kama hivyo unavyoona hapo. Kisha unachukua ile caustic soda uliyopima unakuja kuchanganya na haya maji. Ukishachanganya inaitwa caustic soda solution. Kwa hiyo kama kuna video yangu ulishaisikia nasema caustic solution au caustic soda solution, ndio hii hapa. Hakikisha umevaa gloves, caustic soda kali na react kwenye maji, na usianze maji ukafika caustic soda. Baada ya hapa utakoroga kama hivyo unavyoiona na utaiacha masaa 24. Ukishamaliza kukoroga hakikisha imeyeyuka vizuri, utaiacha masaa 24. Hakikisha umeiacha masaa 24. Koroga vizuri kama hivyo unavyoona hapo. Kwa hiyo tumechukua maji na caustic soda. Caustic soda tumetia kwenye maji, chombo tunachotumia cha plastiki, tumetumia mti wetu wa kukorogea kama mimi natumia fagio hiyo kukoroga caustic soda solution. Unaweza kuchukua hata kipande cha mbao ukakoroga. Hakikisha usikoroge kwa kutumia mashine. Hizi video huwa nazikata tatu, ilibidi ya kwanza iishie hapa, ila ngoja ninyoshee ili tuweze kuelewa zaidi. Usikoroge na mashine, sije kakumwagikia. Caustic soda ni kali sana sana, na huwa sishauri sana mtu atengenezee ndani, inabidi atengenezee sehemu yenye mwanga au kama ndani sehemu yenye madirisha makubwa ambayo inapitisha hewa ya kutosha. Twende, baada ya masaa 24 caustic soda yetu hii hapa tumeichota kidogo, tumechukua bika kama hiyo ndogo, au unaweza ukakata chupa ya maji ya lita 1.5 juu kule ukakata, alafu unapima bome kama hivyo. Hakikisha caustic soda hydrometer yako haigusi chini. Kazi ya hydrometer ni kupima kiwango cha caustic soda kwenye maji. Hata kama umepima vipimo sahihi, ila utakuta kuna caustic soda zina nguvu tofauti tofauti. Mimi naitafuta baume 30 au 31 ndo natumia kutengeneza. Umeona nimechota mchanganyiko wangu tayari huu hapo. Sasa nakwenda kwenye mafuta. Na mimina mafuta yangu kwenye ndoo ili kuhakiki kama yako masafi au machafu. Kwa hiyo kama yatakuwa na wadudu vidududu nini, nitachuja mafuta vizuri kabisa. Kwa hiyo hiyo ni hatua nyingine. Makazi ya mafuta ni kuunganisha mafuta na maji, na caustic soda tukiunganisha hapo itatengeneza sabuni. Mafuta ndo yanaleta povu. Mafuta yenye povu sana ni mafuta ya mise. Mafuta ya mawese hayana povu sana. Mafuta ya mise ndo mazuri zaidi. Ili upate sabuni mzuri inabidi uchanganye mise na mawese. Nadhani sijui mmenielewa hapo. Kama umenielewa usisahau kucomment hapo kusema Mwalimu Salanga nimekuelewa. Hatua inayofuata sasa, hii ni ile siku baada ya masaa 24 pale tumeshapima na hydrometer. Kinachofuata tunakwenda kuchuja mafuta kama hivyo unavyoona hapo.
Nachuja mafuta yangu vizuri kwa chujio, ila haya hayakuwa na vijidudu. Ile nitaka tu nikuonyeshe kwamba mafuta yakiwa na vitakataka unavichuja kwa mtindo huo, alafu mafuta yanabaki mazuri na unakwenda kutengeneza. Karibu sana kujiunga kwenye madarasa yetu ya WhatsApp, utajifunza vitu vingi. Humu sijataja vipimo, unaweza ukatafuta WhatsApp nikakuelekeza kwa vipimo sahihi na nikakupa mentorship, ushauri wa kuhusu sabuni, faida zake zipoje, hasara zake zipoje. Baada ya hapa niliweka mafuta kwenye jaba, kwenye ndoo yangu kama hivyo. Leo napiga kwa mashine. Hii mashine hii hapa mixer, leo napiga kwa mixer hii. Kwa hiyo nakuwa natia solution hiyo ya pembeni, hiyo ni ile caustic soda solution, nimeiweka sodium silicate. Umeshaelewa? Ni alafu nakuwa natia kidogo kidogo hivyo huku nakoroga. Nadhani unaona hapo ninachokifanya. Kwa hiyo mmoja anatia, mmoja anakoroga na hiyo mixer hivyo. Umeona? Kama hivyo unavyoona hapo. Kwa hivyo unaendelea hivyo mpaka mchanganyiko, mpaka solution yote iishe. Kuna vipimo maalum hatutengenezi tu. Ukitaka vipimo maalum ndo tutafuta WhatsApp, utaniambia, mimi nitakupa mwongozo. Naendelea kutia solution hadi iishe. Humo nimetia sodium silicate. Sodium silicate kazi yake kuleta ugumu wa sabuni. Sabuni inafanya ichelewe kuisha. Kwa hiyo tunaweka sodium silicate. Kwa hiyo kwenye hayo maji kabla ya kuchanganya humo niliyapima bome, baada ya kupima bome nikatia sodium silicate. Wengi wataniuliza kwa nini sodium silicate, kwa nini bome unapima maji kidogo? Yaani maji yale ukichota hata kidogo tu ukienda kuyapima bome, majibu yanayotoka kwenye yale maji ndo sawa majibu ya jaba zima. Sijui umenielewa hapo? Kwa hiyo hapa nakoroga na mashine hapa kama hivyo unavyoona hivyo. Hapa nakoroga, nimefanya voice over, hutasikia sauti ya mashine, ila hapa nimekoroga kwa kutumia mashine hii hapa. Hii ni mixer hii. Ile ukienda maduka ya vifaa vya ujenzi inaitwa mixer ya kuchanganyia rangi. Umeona? Zipo za aina tofauti tofauti, ila ile aina ya kwanza kabisa ile ya bei rahisi ile ndo hii hapa. Unaweza ukaitumia wewe kwa ajili ya kutengenezea sabuni za maji, sabuni za mche, unaweza kutengenezea bidhaa za nywele, bidhaa mbalimbali unaweza kutumia hiyo kutengenezea na kukoroga safi kabisa. Kwa hiyo unaikoroga, hakikisha mchanganyiko wako unang'aa safi. Kama kuna vijidudu umeviona hapo hivyo havina shida, baadaye vitapotea kabisa. Umeona? Kwa hiyo hii ilikuwepo kwenye mashine, ilivyopiga hapo inabanduka mle pembeni ya mashine. Kwa hiyo kumbuka mashine ina uwezo wa kukamata kutu. Kwa hiyo hapa unaendelea kuipiga hivyo sabuni yako na ikoroga hadi inaanza kung'aa. Kumbuka leo tunaenda kutengeneza sabuni ya magadi. Hivyo basi nitachukua chombo, nitachota sabuni yangu kidogo kama lita 2 hivi au 3. Halafu nitaweka rangi. Umeona? Nitaweka rangi ya blue. Umeona? Nitachota, nitaongeza tena mchanganyiko kama vikombe cha pili hivi, naweza kuongeza hata kikombe cha 3. Umeona hicho kikombe ni cha lita hicho. Kwa hiyo nitaweka rangi ya blue pembeni. Nadhani mmenielewa hapo ninachokimaanisha. Wakati huo umeshatengeneza moldi yako iko safi, umeshaweka nailoni kila upande iko safi. Umeshanielewa? Kwa hiyo una vibao vyako na moldi yako iko tayari. Usitengeneze sabuni kama moldi ya bado haipo, ipo kwa fundi au haujaiweka nailoni. Weka nailoni chini, kunja kila upande safi kabisa. Umeona? Kama hivyo, koroga huu mchanganyiko, tumia nani nyingine, kitu kingine cha kukorogea kama hivyo. Koroga mchanganyiko wa blue uwe tayari kama hivyo unavyoona hapo. Hivyo ndo namna ambavyo unatakiwa ufanye. Umeona? Kama hivyo. Baada ya hapa moldi yetu ni kama hii hapa. Nadhani umeona imewekwa nailoni safi. Sasa nakwenda kuweka mchanganyiko kidogo. Umeona? Nitaongeza tena kidogo afu kisha nitakuja kuweka ule mchanganyiko wa rangi ya blue. Nitaweka kwa style fulani, ngoja tuone. Umeona? Nimeweka hivyo cha kama S fulani hivi. Umeona? Alafu baada ya hapa nitakuja kuweka ule mchanganyiko mwingine mweupe. Kwa hiyo utakuwa unapishanisha, unaweka huu, unaweka huu, unaweka huu. Hata kama umeona umeingiliana, wewe usijali wala nini. Wewe endelea kufanya vivyo kama ambavyo nimekuelekeza. Hakikisha umevaa gloves, umevaa maski, basi hapo utakuwa unatoa ile sabuni ambayo imebaki ile. Kama uji hivi unakuwa unakomba. Kwa hiyo hakikisha isikuguse. Sabuni ikiwa bado haijaganda inakuwa ya moto, inaweza ikakuunguza. Kwa hiyo hakikisha isikuguse mkononi, na hata kama ukihisi mwasho, wahi mapema kunawa maji tiririka kwa nguvu pale sehemu ili pasiendelee kuwasha. Kwa sababu caustic soda haivumiliki. Ukiivumilia caustic soda maana yake unajitesa wewe mwenyewe. Baada hapa natengeneza maua kwa kuchora chora viduara hivyo. Unaweza kuchora viduara vyovyote vile, sio lazima uchore kama hivyo vya kwangu. Nachora chora hivyo, nadhani unaona hapo. Nadhani unaona hivyo. Yeah.
Nachora hivyo ili sabuni yetu iweze kutoka maua ya aina mbalimbali. Hauwezi kupata maua tu kwa kuweka mchanganyiko wa blue juu tu, wewe weka upishanisha alafu uweke maua hivyo, utaona jinsi ambavyo unatokea fantastic. Baada ya masaa 8 sabuni ilikuwa imekauka. Hapa inabidi uangalie kuanzia masaa 6. Je, sabuni imekauka? Kama imekauka itoe, iache hivyo ipumue. Hakikisha unaikata mapema, na unavyokata hakikisha je ina ubichi. Kama ina ubichi iache ikauke kidogo, ila usiache muda mrefu isije kashindikana kukata. Kama sabuni hii tuliitengeneza saa 12 jioni, alafu tumekuja asubuhi saa 1 imeshakuwa ngumu, inashindikana kukata. Kwa ile kamba yetu ambayo tunatumia sisi mshipi, ilibidi tuchukue kopa waya ndio iliweza kukata kwa kopa waya. Kwa hata kwenye video unaweza kuona imeanza mshipi afu baadaye imebadilisha kwa sababu mshipi ulishindwa kukata hiyo sabuni. Umeona? Kwa hiyo sasa nakwenda kuwafundisha jinsi ya kukata. Jinsi ya kukata sabuni ikilala hivyo vibao na vilaza. Nadhani unaona hivyo vibao vilivyolazwa, sabuni imelala vile kama ilivyo kawaida. Na mimi kuna namna yangu ya kutengeneza moldi. Kuna funzo yangu, kuna namna ninavyotengeneza, nawafundisha kutengeneza moldi. Maana yake nikikuelekeza vizuri namna ya kutengeneza moldi, utakuwa rahisi wewe kukata sabuni. Umeona? Mshipi wangu ndo kama huo, ila baadaye ulikatika. Kwa hiyo nikaja kuunga na kopa waya. Ila nakupa maelezo tu yanayofanana. Utaweka kibao cha kwanza hapa, utachukua kitu chenye ncha kali, hakikisha unakandamiza juu ya hicho kibao afu unachora. Umeona? Umeona ninavyofanya? Nitaweka kibao kingine. Vibao hivi hakikisha vinafanana. Kwa hiyo unavyoenda mtu akutengenezee mold, unampelekea na sample ya mche, anapima urefu, upana, kila kitu, alafu anakutengenezea vibao kama hivyo unavyoona hapa. Kwa hiyo unachora hivyo. Hata kama mbele mshipi ulikatika, ila vipimo ambavyo tulitumia kukata ni hivyo hivyo. Kwa hiyo nikaona bora nikuonyeshe namna gani inafanywa hii sabuni. Ni rahisi sana, ni rahisi sana kama kula wali maharage. Nikukumbushe, kama unahitaji madarasa, karibu sana madarasa yetu ya WhatsApp, utajifunza vitu mbalimbali. Kwa kuwa vibao vyetu vichache, nimechora mistari michache tu, alafu nitakata hiyo, baadaye nitaendelea hicho kipande cha juu ambacho kimebaki. Umeona sasa? Huku ndo upande ambao nimechora, afu ule upande mwingine kule ndo ambao upande ambao nitavuta. Kwa namna ya kufanya ni rahisi sana. Naweka kamba upande huu nimechora, afu ule upande wa pili kule ambao unavuta naweka kibao. Kama utaelewa video hii ya kukata, nimeweka video nyingi sana za kukata. Nadhani ukiziangalia mbili tatu utanielewa vizuri. Acha kuamini mtandaoni siwezi kuelewa kitu. Umeona hapa nimeweka kibao, alafu juu nimeweka kibao cha kukandamiza. Kisha nitavuta hapa. Acha kuamini mtandaoni huwezi kuelewa kitu. Mimi nimefundisha wanafunzi wengi sana walielewa namna ya kukata sabuni, namna ya kutengeneza sabuni. Sasa ni wazalishaji. Hata kama umepata picha fulani, niandikie kwenye comment hapo nimeelewa na mimi nitakujibu. Ila lazima uanze kupata mwanga kidogo ili uweze kujua kitu gani. Umeona? Usikate tamaa tu, mimi siwezi kuelewa. Wengi wenye knowledge au wenye ujuzi hawako sehemu karibu na wewe. Mimi siku zote huwa nasemaga hivyo. Hawako karibu na mimi. Kwa hiyo sasa utapataje ujuzi wote live? Na live ni gharama. Mtu live anakuambia kujifunza 300,000, 400,000. Utajifunzaje kwa live? Umeona? Kwa hiyo kitu cha msingi wewe cha kuzingatia, angalia elimu bora, mtafute mtu akufundishe hata kama online, sio shida yako. Hapa mshipi ndo ulikatika, tulirudi baada ya muda tena. Hiyo kamba ambayo tuliotumia saizi ni copper wire. Tulikata ile sabuni yetu vizuri kabisa kama hivyo. Ukishakata ya kwanza unaweka kamba kwenye kamba ya sehemu mstari wa pili. Umeona? Kama hivyo unavyoona hapo. Umeona? Unaweka kwenye mstari wa pili ule unakandamiza safi, na kule anaweka kibao cha pili cha tatu kinakandamiza kama hivyo unavyoona hapo. Ni rahisi sana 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 kutengeneza sabuni, ni wewe namna ya kuamua. Leo nikupe kodi moja. Hii sabuni tulipata miche 85. Miche 85. Miche 85 kwa lita 20 kwa kipimo hiki ambacho mimi nimekitumia. Hii miche inauzwa 1500. Umeshaelewa? 1000 utazidisha 80 mara 1500 anapata shilingi ngapi? Ukitoa gharama nini? Kwa hiyo kuna faida inakuwepo hapo. Hapo nadhani wengi wewe na huwa wanatamani hapo. Wengi sana wanatamani. Ila mimi huwa siku zote ninachowasihi tujifunze kwanza, tuelewe. Hakuna biashara isiyokuwa na faida. Labda wanasema kuna msemo mmoja tunaotumia sema soap profit is not secret, get the right information. Faida ya sabuni sio siri, tafuta taarifa sahihi. Umeshaelewa huo msemo?
Kwa hiyo ukiona sabuni haikulipi ujue hauna taarifa sahihi. Watafute mamenta, watafute walimu wakufundishe, alafu wakupe taarifa sahihi. Kwa sababu wewe uliacha kutengeneza kwa kuona hazina faida. Mbona wengine wanaendelea kuuza? Kwa hiyo pana shida ya taarifa. Mimi nikupe kodi moja ndio utajua kama kweli taarifa sahihi ndio lazima nipate. Sabuni huwa vifaa vya sabuni huwa haviuzwi kwenye maduka ya vifaa vya ujasiriamali. Labda caustic soda na rangi. Ila mafuta hayauzwi kwenye hayo maduka. Hayo maduka wanauza ghali mno, lita hadi 7,000, 5,000, 8,000. Sasa wewe utapata faida? Hautapata faida. Umeona, tunaanzia hapo, kodi inaanzia hapo. Kwa hiyo wanasema get the right information. Yaani upata taarifa sahihi. Ukihitaji taarifa sahihi tutafute WhatsApp, tutakuunga kwenye group letu, utalipia, tutakuunga kwenye group letu, utaendelea kujifunza na tutakupa taarifa sahihi za sabuni. Wapo wanafunzi wengi sana walianza mdogo mdogo mpaka sasa wanazalisha sabuni nyingi sana. Mfano, yupo mwanafunzi anaitwa Dastan kutoka Muleba. Huyu anazalisha sabuni nyingi kwa wiki, anatengeneza hadi dumu 40 za mafuta. Umeona, kuna mwingine anaitwa JBK. Hao ni kundi la vijana wako Mwanza. Hao wanazalisha sabuni nyingi sana. Baada ya kukata hapa nikagundua hapa juu hapajakauka vizuri. Moja. Umeona? Hapo nipo pagusa. Alafu pili, upande ule wa juu nimeshindwa kuendelea, tunakumbuka vibao awamu ile havikutosha kwenye kuchora. Kwa hiyo nikagundua hapa juu hapajakauka vizuri. Kwa hiyo nikasema ngoja niiache ikauke kidogo, kwa sababu ukishakuta hapo kama hapajakauka vizuri, ukipaacha tu ndani ya dakika 10 tu imekauka. Umeona? Huyu anavyopatesti hapa. Basi ni hivyo ambavyo ipo. Kwa hiyo hapa nilikata hizi, nikawa nazichungulia. Hii nikatoa ya juu, nikagundua bado pana ubichi. Kwa hiyo nikazisubiria zikauke vizuri ili niweze kuendelea kukata. Ila nikaona kwa vile ile haijakauka, basi iliyobakia ya juu ngoja nichore vibao niweze kukata niendelee hiki kipande kilichobakia. Kwa hiyo tukalaza vibao kama kawaida. Kanuni ya kukata sabuni ni rahisi, usije ukawaza mashine. Ni rahisi sana kama kula wali maharage. Huo ni msemo tu wanapendaga sana, ila watu wa kusini wanadhani wananielewa. Kwa hiyo ni rahisi sana. Kanuni inasema hivi, kama sabuni imelala na kibao kinalala. Kama sabuni imesimama na kibao kinasimama. Umeona hapo sabuni imelala, ujue kule kibao kimelala pia. Ila hii sabuni ikisimama na kibao kita nini? Kitasimama. Hapo nielewe vizuri, unaweza ukaingia hapo ukaandika jinsi ya kukata sabuni Mwalimu Saranga, ukakuta ziko video nyingi nyingi, zingine zina dakika 20, zingine sijaedit hata kidogo. Zinaonyesha wazi kabisa namna kukata sabuni. Huwa naonea huruma sana mnaonunua mashine ikiwa mtaji wenu mdogo. Na ushauri mkubwa kwa wajasiriamali wengi, mnachowafanya wamfeli, munataka muende jumla jumla. Yaani wewe unajifunza, wewe umeshanunua kila kitu, yaani unataka kuenda jumla wakati mtaji wako ni nini? Mdogo. Anza kidogo kidogo, tengeneza soko, baadaye huko utafika. Nadhani sijui umenielewa ushauri wangu. Kama umenielewa ushauri wangu, niambie Mwalimu Saranga nimekuelewa ushauri wako. Kumbuka komenti zako zina nguvu sana kwenye kazi yangu. Umeona? YouTube wakiona mtu mwenye comment nyingi, mwenye like nyingi, kazi inapeperushwa sana, inaenda kwa watu wengi sana. Kwa hiyo umeona saizi vibao vimesimama. Ile ya juu ndio itoa ni kama mabaki. Saizi vibao vimesimama na nani, sabuni imesimama na hivi vibao vyote vimesimama. Sijui umeniona hapo. Hivyo ndo namna ambavyo inakuwa na hivyo ndo namna inatakiwa iwe. Umeona? Nasimamisha vibao hivyo ili niweze kukata. Sasa hapa tukishakata ndo tunapata ile miche ambayo sisi tuliitarajia kupata. Umeona? Hivyo ndo namna ambavyo inatakiwa ufanye. Ni rahisi sana. Wengi wananiambia mimi sitaelewa, mimi sitaelewa. Wanaoelewa wengi ni wanafunzi wangu wengi ni wanamama. Elimu yao kuifuatilia kwa kina wameishia kama darasa la 7, wengine form 2, ila ni wapambanaji wanatengeneza. Ila sasa mwenye degree ukinitafuta, hayo mahesabu yake, mimi sasa ninapata miche mingapi, napata faida ngapi, nikitengeneza kiasi gani napata faida kiasi gani. Biashara mahesabu mengi ndiyo yanahitajika, ila sometimes biashara inahitaji ujizime data. Tafuta taarifa sahihi, jifunze, ukishaweza ndo anza kupiga hayo mahesabu. Umeshanielewa? Kwa hiyo hivyo ndo vitu vya muhimu sana ambavyo unatakiwa uvifanye. Umeona? Bila kufanya hivyo huwezi kutoboa kwenye biashara. Kila biashara ambayo utaambiwa utakuwa unaijaribu, kesho utaiacha. Ajabu yake kesho unaiacha, unakuta kesho kutwa mwanafunzi tena anafanya au mwingine tena anatengeneza sabuni na anapata pesa. Lengo hasa kutengeneza pesa. Hatuna njia nyingine yoyote ambayo tunafanya kwenye ujasiriamali zaidi ya kutengeneza Hera ndo kila kitu. Niko na madam huyu hapa anaitwa Najma. Yeye ndo anamfundisha kukata hapa. Ni mjasiriamali, umri mdogo sana ila ni mjasiriamali. Kwa hiyo alikuja kwenye session ya kukata. Kwa hiyo hapa anajifunza kukata kama hivyo unavyoona hapo. Umeona? Kwa hiyo ni rahisi sana. Yeye ana smartphone. Kwa hiyo aliona tu sehemu akawaambia huyo humu ndani kuna watu wanatengeneza sabuni. Kwa hiyo unaweza kaenda kaiba ukajifunza ukaibilizia kukata. Endapo mimi sifundishagi live, ila kwa situation ambayo anayo nilimfundisha live namna ya kukata, kwa sababu kutengeneza anajua, ila kukata ndo ilikuwa inamsumbua. Alitamani hadi apate mashine kama wewe unavyotamani. Na wengi wanajua ukipata mashine na kurahisishia, hamna. Mashine labda upate ile mashine ya nini? Ya automatic. Ila hizi manyo bado shughuli ile ile. Hakuna kurahisisha wala nini. Na tena bora ukikata na kamba inatoka vizuri. Mashine sijaziponda au watu wote wanaotengeneza mashine, ila huwa anapenda kutoa ushauri kwa wajasiriamali. Wajasiriamali wengi tunapenda kukurupuka. Tunapenda kukurupuka. Unamkuta mtu ana kila kitu. Hamna bana. Anza kidogo kidogo tu, unaenda safari. Yaani gharama yote bora unayotaka kutumia mashine, bora wekeza kwenye mafuta ili uongeze uzalishaji. Maana ukiweka mafuta mengi na malighafi zingine, uzalishaji unaongezeka. Sijui umenielewa kitu ambacho nakimaanisha. Kwa hiyo mimi ndo mshauri wenu, naweza nikawashauri kitu na sio lazima ukichukue. Kila ukiona kina manufaa unaweza ukakichukua. Msinikoti vibaya. Sehemu ambayo mnahisi kama niko sahihi mnaweza mkafuata kile ambacho nakifanya au ambacho nawashauri. Ila wengi tunakurupuka, tunaamua tu kufanya, hatupati faida, tunapata hasara. Hautafuti taarifa sahihi, naogopa Sahanga nitamlipa atafaidika kwa kupata pesa. Hakuna elimu ya bure siku hizi, hata siku moja. Shule tulisoma tulilipia ada. Chuo tulisoma tulilipia ada. Tena chuo ulikuwa kama huna ada, hufanyi hata mtihani, hata matokeo yako ya coursework huyaoni. Ila kwenye ujasiriamali ukiambiwa ulipia ada, una hiari ukatengeneze mwenyewe, una mafuta yako lita 80 100, unakosea lita 80, maskini ya Mungu. Unaharibu lita 80 wastani kila lita 20 ni 60,000 mara 80 shingapi? Hela nyingi sana. Unaharibu hela nyingi kwa kuogopa gharama labda 50,000 au 60,000 tu ya kulipia kwa mwalimu. Na mwalimu ambaye atakumenta ukishindwa kukata atakupigia, bwana tufanye video call, na kupigia video call na kuelekeza kukata. Kwa hiyo hivyo ndo namna ambavyo tunaendelea kukata hapo ili uelewe. Mi video ni ndefu sana. Niliamua ngoja niiweke mwanzo mwisho ili wanafunzi wapate kunielewa. Umeona hizi zinakatwa kama hivyo unavyoona. Baadaye nitakuja kuwaonyesha ile nyingine ambayo tuliiacha ilikuwa saizi imeshakauka. Kwa hiyo tunaenda hizi tunazichukua kama hivyo, tunaenda kuzipanga pale pembeni. Hii sabuni tulitengeneza kwa Baome 31, ilitoka ngumu sana. Iko safi, standard mzuri. Sio kama ile ambayo ukiweka juani itaisha, hapana. Kwa hiyo baada ya hapa inabidi tumalizie vile vipande ambavyo vimebaki. Hiki hapa ni vile vipande vya juu vile. Kwa hiyo tutamalizia hivi ili tukachukue ile duara kubwa tuanze kukata nalo kama inavyokatwa hizi zingine. Umeona kama hivyo unavyoona hapo. Tumeshaziweka hapo, sabuni zetu ziko safi kabisa. Huku mwanzoni ukiona zina mananizo unakata huku mwanzoni huku ambako hazina shape mzuri. Ila kata vizuri tu hapo, yale mabaki yote tunaulia yanakuwa sabuni. Mfano hii sabuni unaweza kutengeneza kama wewe kwa mche kama huo, alafu ukapata miche labda 70. Nishapata kesi mtu ashapata miche 79. Ila na mabaki mengi, yaani mabaki akirudia awamu ya pili anapata miche kama 6, maana yake bado hesabu ile miche 85. Umeshanielewa ninachokimaanisha? Kwa hiyo yani mabaki sina ihesabia kama mche, usiuze mabaki kwa bei rahisi eti kwa sababu yamekosewa. Unaweza karudia yakawa sabuni. Kwa unavyotengeneza awamu hii yakibaki mabaki, unavyotengeneza awamu ya pili unarudia. Kwa hiyo hakuna kinachotupwa kwenye sabuni. Sio, nadhani umenielewa. Kwa hiyo ni hivyo. Kwa hiyo sasa ngoja tukate hizi sabuni zetu. Tulishakata kwa mapana ya sabuni kulaza. Sasa hizi tunasimamisha. Unaona hapo ninaposimamisha hiyo? Nasimamisha hiyo sabuni. Nakumbuka bado tulikata ilikuwa bado haijakauka vizuri. Kwa hiyo sasa hizi tunasimamisha hivyo. Una seti vizuri hivyo. Sore kuna mkono uliingia pale, ila Alikuwa na seti vizuri ili uweze kuona. Kisha seti hivyo kama kawaida, manake muda ule sabuni ililala, kibao tulilaza. Sasa sabuni imesimama na kibao tuna nini? Tunasimamisha. Nadhani unaona hapo kibao kilivyo simamishwa hivyo. Nadhani unaona hivyo nachora hivyo, unaweza kutumia msumari au kitu chochote chenye ncha kali kwa ajili ya kuchora hivyo. Kwa hiyo hapo unaendelea na hisi itaishia hapo kuchora. Hicho zingine tutamalizia kwa sababu vibao viko vichache. Mimi nikushauri utengeneze vibao hadi 12 ili isikupe shida. Kwa hapa tutahamia upande wa pili kwenda kuvuta kule. Upande tutakuwa tunaweka kamba, upande wa pili tunaweka kibao, tunavuta. Hakikisha kibao chako unasimamisha. Umeona hapa kamba tunaweka upande huu, alafu kwa kimewekwa kibao kimesimamisha. Mmoja anakaa huku anaweka kamba vizuri kwenye ule mstari ambao umepigwa. Unaona? Nadhani umeona hivyo. Kwa kule atavuta, kama imewekwa sawa utamwambia sawa, kata, atavuta. Hapa ameshaambiwa sawa, anavuta kama hivyo. Umeona? Analeta tena kamba huku, tunaweka kwenye mstari wa pili juu. Kama hivyo unavyoona, tunaweka kwenye mstari wa pili na kule anaweka kibao cha pili, cha tatu kinakamata tu pale juu. Unaona? Unavuta kama hivyo. Kwa hiyo unavuta hivyo huku unaweka kibao juu hapo ili uweze kukata. Unakata, unavuta kama hivyo unavyoona. Bado unapeleka kule hadi pale panapoishia. Ni rahisi sana kukata. Wewe ukishindwa niambie, mimi nitakuelekeza kwa video call, ila huwezi kuniambia kama hujafuata vigezo vyangu. Kigezo cha kwanza, jiunge kwenye darasa. Kigezo cha pili, tengeneza moldi kama niliyokuelekeza. Ukitengeneza tu moldi, wengi wanajuaga moldi lijumba tu likubwa unatengeneza lidude. Hamna, fuata vipimo, fuata maelekezo. Ukitengeneza moldi mzuri hata kuelekezwa kukata ni rahisi. Ila ukitengeneza tu lidude lisieleweka, kukata utahangaika nalo sana. Na mimi nitakukataa, sitafanya video call na wewe kuhusu kukata. Ila ukiwa na moldi mzuri, pale pale hatua ya kwanza, mwalimu kwenye moldi sijaelewa, mimi nitakuelewesha zaidi. Hata huyo fundi unaweza kanipigia mimi simu nikamuelewesha fundi zaidi. Ukishapata moldi basi unarudi kwenye kukata. Unaona bado hapo amu nyingine hapo juu.
Hapo unapanga tena. Unatoa hiyo, hapa unaanza kutoa miche yako kama hivyo. Ile nyingine utaimalizia kukata kwa sababu vibao havijafika hadi juu. Kwa hiyo ungekuwa na vibao vingi unamaliza hadi juu. Umeona sabuni yetu hiyo fantastic imetoka vizuri, imenyoka kama hivyo. Hamna sabuni iliyokunja hapo hata moja. Iko safi kabisa. Umeona? Kwa hapo naziacha zikauke vizuri. Kwa ni hivyo ndio namna ya kutengeneza sabuni mzuri kabisa. Mimi naitwa Mwalimu Salanga, usisahau kusubscribe channel yetu. Karibu sana kujifunza, karibu sana kununua kitabu chetu hard copy kisha toka, kina masomo zaidi ya 120. Sikilizia hicho kitabu. Kina masomo zaidi ya 120. Ile hiki kitabu hakuna soft copy. Siku hizi hatuna soft copy. Tuna hard copy kile cha karatasi. Popote ulipo Dar es Salaam, popote ulipo mkoa wote ule, tuambie, tutakutumia. Tutakupa mwongozo, tutakutumia kitabu chetu. Uendelee kujifunza. Ukiwa na kitabu, alafu ukikaa kwenye channel hii kujifunza video mbalimbali, kwa sababu tutafuata mwongozo ule wa kitabu, tutakuwa naweka video mbalimbali. Kwa hiyo karibu sana kujifunza kwetu. Sabuni zetu nadhani unaziona kama hizo, fantastic kabisa, sabuni za mche za magadi. Karibu sana sana sana. Kwa nini sabuni hizi huwa zinakuwa na povu sana na watu wengi wanazipenda? Kwa sababu hizi sabuni zimetumia mafuta ya mise peke yake. Na wengi wanatumia sana mafuta ya mise kwa sababu mafuta ya mise yanatoa povu jingi kuliko mafuta yoyote yale mafuta yoyote yale kati ya mawese na mise. Kwa hiyo mafuta ya mise yanatoa povu sana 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 sana. Kwa hiyo wanasema zinasafisha sufuria. Karibu sana kujifunza sabuni za kopo, zile za vyombo, pia sisi tunafundisha hizo, utajifunza. Sera yetu ile ile, usisahau kuchukua kitu cha kawaida kifanye kwenye hali isiyokuwa ya kawaida. Kama wewe msomi, umekosa ajira au una ajira unataka kuongeza kipato, karibu jifunze ujasiriamali. Sisi tutakufundisha namna gani unaweza kuongeza kipato kwenye shughuli mbalimbali za ujasiriamali. Mshahara siku zote huwa hautoshi. Mshahara unapofika matumizi yamezidi na haubakiwi na chochote, unachobakiwa nacho madeni. Kwa hiyo karibu sana kujifunza kwetu, uongeze kipato, upunguze madeni, ufanye mambo mengine ya maendeleo. Karibu sana, karibu sana. Mimi naitwa Fasadi Mohamed Salanga kutoka Sunrise. Ujasiriamali ni ajira. Hapa ndo Sunrise. Nikutakie siku njema, nikuage kwa sauti kubwa. Bye bye.